Ama hauhusiki. Kwa hiyo kiongoza kwa mfano inakuwa ni bora zaidi na inakuwa ni vema zaidi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba na mimi kwa maslahi ya watu wa Tanzania imelazima mimi vile vile kutoa damu yangu kwa ajili ya watu wengine. Ni bulbul tu. Yani maisha ni mazuri tu, yani hakuna tofauti yote ambayo unaisikia. Ni ile sindano wakati inaingia tu ndo inauma, lakini baada hapo kila kitu kinakuwa kiko kama kawaida. Tena ndo ninakuwa nimezidi kwa sababu tayari nimeshawapatia damu. Kwa hiyo kinachotoka hapo ni kuwapelekea pumzi ya moto mpaka wajute.
Basi mimi nikuache uendelee na zoezi la maana kabisa.
Zoezi muhimu kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za damu salama. Unajua, unaweza ukachukulia kama zoezi fulani jepesi hivi, lakini lina umuhimu mkubwa sana. Damu ni kitu sensitive sana kwenye mwili wa binadamu, na ukiona watu wanakuja kama hivi kujitolea, maana yake unahitaji kuwashukuru sana. Ni kitu muhimu, na sisi kama Simba ni lazima tufanye jambo muhimu kwa ajili ya jamii yetu. Asante sana bwana.
Ahmed, kwa namna ambavyo umepima kabla ya kuja kuchangia damu, daktari amesema unaweza kuchangia kiasi gani cha damu?
Nafikiri kuna kiwango maalum kijaa hicho kikaratasi hapo ndo shughuli yako inakuwa imeishia hapo.
Hamna nyongeza.
Wakitaka nyingine nitawapa, mimi sina shida.
Vipi, so wakati sindano inaingizwa kidogo ulionekana kama
Sindano inaumaga na ndio maana unaambiwa utulie wakati sindano inaingia. Ukitingishika na katikia.
vipi, zoezi linaendaje mpaka sasa? Umeshatoa, unajisikiaje kwenye mwili wako?
Hakuna shida yoyote, hakuna tofauti yoyote, haiumi, haiumizi. Yani mpaka watu wamepitisha kitaalamu watu watoe damu, manake ni zoezi ambalo halina shida hata kidogo.
Ayoma Online TV tayari tuko hapa Kariakoo ambapo leo Simba Sports Club inafanya zoezi la uchangiaji wa damu salama. Damu hii inaenda kutumika katika mahospitali tofauti tofauti. Hii yote ni kwa ajili ya kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day. Kabla siku hiyo, Simba wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo tayari zoezi limeanza toka ile saa 3 asubuhi, lakini hapa tunamshuhudia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akishiriki zoezi zima la uchangiaji wa damu salama. Kabla hapo unaanza kupima uzito, lakini pia na wingi wa damu yako, na tayari ameshapita katika prosesi zote za kupima wingi wa damu, lakini hapa tayari ameshaanza ile zoezi la kwenda kuchangia damu salama kwa ajili ya mahospitali. Huu ni mfano mzuri, mfano wa kuigwa kwa kiongozi kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo la umuhimu sana kwenye jamii yetu. Inahitajika damu kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitali, na benki ya damu haijawahi kujaa kama ambavyo tulizungumza naye mwanzo, akasema kwamba damu ni nyingi inahitajika. Walishafanya process za kuwasiliana na watu mbalimbali wa afya kwamba watakuja kushiriki zoezi hili la utoaji wa damu, na tayari zoezi limeanza toka asubuhi. Na hapa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, kama unavyoona tayari ameshaanza zoezi lile la uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya kupeleka katika mahospitali maalum. Sisi Ayoma Online TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile chote ambacho kinajiri hapa, na huyu ni Ahmed Ally akiwa hapa kwa ajili tu ya kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama.
Basi bila kusahau, msiulize kuna jambo gani hapo leo Simba mnyama kuelekea Simba Day. Leo tuko hapa kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club tukiwa tunachangia damu, na bila kusahau tiketi za Simba Day zinapatikana hapa hapa, na hapa mbele yangu nipo na msemaji wa kimataifa, msemaji wa kafu akiwa anaonyesha mfano na yeye mwenyewe anachangia damu.
Kama unavyoona hapo tayari zoezi limeshaanza kwa upande wake, uchangiaji wa damu hiyo. Yuko hapa Ahmed Ally, ni mfano mzuri wa kuigwa. Viongozi walitoa taarifa kwamba watakuwa hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi la kule Mbagala Zakhem, lakini jambo zuri ni kwamba na wao wenyewe pia wamefika hapa kwa ajili ya kufanya jambo hilo, na tayari tumemuona hapa naye anashiriki zoezi hilo la uchangiaji wa damu salama. Ingekuwa tofauti kama tungesikia tu wameanzisha ili zoezi na wao kutokushiriki, lakini wameanzisha, lakini na wao wanashiriki zoezi hili la uchangiaji wa damu salama. Huu ni mwendelezo tu wa ile wiki ya kuelekea katika kilele cha Simba Day. Hapa anazungumza, alishazungumza kuhusiana na zoezi hili la uchangiaji wa damu salama. Namshuhudia hapa kiongozi wa Simba Ahmed Ally, kiongozi wa mfano wao wanafanya jambo hili kwa ajili la Uchangiaji wa damu salama. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafet wa mipango. Zoezi linaendelea kama unavyoona. Na hapo Ahmed Ally anashiriki zoezi zima la uchangiaji wa damu. Mfano mzuri, kiongozi anawakilisha viongozi wengine katika klabu ya Simba.